Baadhi ya Watanzania katika mitandao ya kijamii wanasema kwamba sanamu mpya ya kumwenzi muasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere haifanani na uhalisia wa sura yake. Sanamu hiyo ilizinduliwa Jumapili nje ya makao makuu ya Umoja wa Afrika katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Maria Sarangi alichapisha katika mtandao wake wa kijamii wa X, ambao zamani mtandao huo ulikuwa unaitwa Twitter. Najua ishara ni muhimu zaidi duniani, lakini sura ya sanamu haifanani kabisa na Mwalimu Nyerere, aidha alivyokuwa mzee au alivyokuwa kijana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa kiongozi wa nchi ya Tanzania tangu uhuru wa taifa mwaka 1961 hadi mwaka 1985. Hakika Mwalimu Nyerere alikuwa ni Mwafrika aliyepigania mshikamano wa Kiafrika na miongoni mwa wapigania uhuru waliopinga utawala wa wazungu wachache kusini mwa Afrika. Mwaka jana sanamu ya heshima ya rais wa kwanza wa Zambia Kenneth Kaunda ilibidi kuondolewa baada ya wiki kadhaa za kejeli, huku watu wa nchi hiyo ya Zambia wakisema kuwa sanamu hiyo haikufanana kabisa na rais wao. Je, sanamu iliyowekwa katika mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa itatolewa au itabaki kuendelea kuwepo? Endelea kufuatilia update zote za matokeo ya kidunia kupitia ukurasa wangu wa YouTube ya Suleiman Dilunga. Asante sana kwa taimu yako. Ni follow Instagram na Facebook na TikTok kwa jina la Suleiman Dilunga _TZ. Nikutakie ufuatiliaji mwema.